Amkeni, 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 amkeni! Final Diamond Platnumz, rais wa WCB CEO huyo ameweza kumsapoti HARMONIZE baada ya kipindi kirefu kuonekana kana kwamba kumekuwepo na ugomvi baina yao, yani kati ya Diamond Platnumz na HARMONIZE, baada ya HARMONIZE kuweza kujiondoa ndani ya record label ya WCB ambayo alikuwa akiitumikia kwa miaka kadhaa nyuma, na ndiyo ambayo iliweza kumtoa. Lakini leo kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz ameweza kushangaza umma wa Watanzania baada ya kushare post ambayo inaonekana ni kuisupport albamu hiyo ya Konde Boy HARMONIZE ambaye sasa hivi anajiita Jeshi Tembo. Nickname zote zimekuwa ni za kwake sasa hivi. Ameposti kupitia akaunti ya Instagram Diamond Platnumz, cover ni kama picha ambayo inaonyesha nyimbo zote za HARMONIZE, lakini akaandika hivi: download, stream and share brand new album from HARMONIZE TZ. AFROEAST available on all digital platform now. Afu akaweka pale emoji ya dunia, then hashtag Konde Boy, hashtag Konde Gang. E bwana, comment zimeanza kumiminika, wengi wakishangazwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kushare hiyo post kupitia akaunti yake ya Instagram. Maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusu hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Nadhani wengi walitegemea kwamba labda huenda upande wa pili ungeweza kukunja. Jana HARMONIZE aliweza kujibu swali la Diva the Boss, mtangazaji wa Clouds FM, kwamba alipoulizwa kuhusu zile milioni 600 kama ameshazikamilisha kuzilipa, akajibu kwa unyenyekevu sana kwamba ni unyenyekevu au kama ni ustaarabu hali ya juu na nini na nini, kwamba wameweza kukamilisha hilo. Ameweza kulipa kiasi chote cha pesa ambacho alikuwa akidaiwa na WCB na ni busara imeweza kutumika na uongozi huu. Akaonesha kwa unyenyekevu kwamba hakuna ubaya wote ambao upo baina yao, lakini swali likawa ni je, ni kwa nini hawajahudhuria kwenye hiyo album launch ambayo ilifanyika pale Mlimani City? Lakini leo ndo hivyo, Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, hii ikionyesha kwamba hakuna tofauti baina yao. Niandikie maoni yako hapo chini, wewe unatazama upi kwenye hili? Je, kuna ugomvi au ni nini? Diamond Platnumz alichokifanya ni sawa? Unakisupport kwa asilimia ngapi hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz? Je, hivi ndio inavyotakiwa kuwa au unaona kwamba Diamond Platnumz kajishobokesha na vitu kama hivyo? Mimi upande wangu naona hii ni sawa na inaendelea kufanya kwamba mziki wetu uendelee kwenda juu. Asante.